Tupo kwenye tuzo za TMA, vitu vya maana.
Mwita mnafiki.
Unauliza watu ambao hawana mchango.
Subiri.
Niulize na watu vitu vyenye mchango na taifa hili.
Kwenye jicho lako Baba Levo ni mnafiki na ni msaliti.
Acha naye bwana. Mimi takataka.
DC DC DC, vipi familia ya Konde Gang mnajipangaje kwenda kumuona Softena?
Niko hapa. Shwari. Nani?
Softena yule mwanadada ambaye Harmonize alimposti juzi akasema uno kidogo linamshawishi.
Hapana sio. Hapana sio shemeji yetu.
Kwa maana ni kweli mzigo umerudi kwa Kajala.
Mpira umerudi kwa kipa.
Na vipi amebadili kitanda kama ulivyosema kwamba
Furniture zinaingia Jumatatu. Kuna kampuni moja imepewa inaingiza furniture Jumatatu. Harmonize hana ujanja kwa Kajala.
DC, lakini Harmonize alikukaana kwenye
Anarudika, anakana sana, ongea tu, anataka exclusive aitoe itoke kwake.
Mwijaku, wewe maneno yako yamekuwa ni ya uongo sana.
Mara mwisho nilimwambia tupo kwenye msiba wa Maunda, nilisemaje?
Ulifanya
Huyu anarudi kwa Harmonize, mlinibishia. Matokeo yake
Mwijaku, mara ya mwisho uliwahi kusema, uliongea pale jirani kwamba ukasema nisikie Mwijaku.
wewe bwana, nina hela, unavyonishika hapa nina hela. Nina hela, naona unanishika hapa kama nina dola hivi. Wewe mimi huyu ni nani?
ndio hivyo.
Ni video. Usije ukanipa, naona unanipa pasa pasa, hizi ni dola.
Mwijaku, Mwijaku, ulisema kwenye kipindi cha jirani, ulisema Malaika anampenda Harmonize, lakini pia mwisho wa siku juzi kati umesema kwamba wale ni mtu na dada.
Wewe tabia yako naijua.
Kama uone kama ulikuwa unadanganya.
Sasa no, kupenda na kuto kutake action ni vitu vya kawaida. Moyo wa Harmonize upo kwa Kajala. Kumpenda mtu kutokataa ni vitu vya kawaida. Ndio maana kama ni basi baki kaka na dada, sio dhambi.
Lakini Harmonize amesema mara nyingi sio tunakuamini sana.
Sisi kuamini maneno yako.
Mara mwisho mimi nilimwambia anamrudia Kajala, mliamini mliamini.
Mwijaku wewe.
Sasa kesho nakwenda kwa Harmonize. Kwanza naenda kwa Poshi, alafu nitakwenda kwa Harmonize kurekodi makochi.
Kwa maana subiri kwanza, kwa maana Harmonize kwa wanawake wengine alikuwa akipita akiwachezea tu, lakini moyo wake upo kwa Kajala.
Kweli mwanamke yote sasa hivi Harmonize akikutongoza kwambia nakupenda na kuchezea.
Kweli.
Yaani mwanamke yote uwe na maini hauna maini, anakutongoza anakuambia tufanye maisha, anakudanganya. Moyo wake upo Kajala.
Unahisi ana uspecial gani Kajala mpaka ametongoza?
Sasa ndio tumuulize Harmonize. Wewe ushakufinyiwa kwa ndani?
DC, nataka tulizungumze hili. Unahisi kwa nini imekuwa shida sana kwa Harmonize kujenga mahusiano na Nyashi sana?